Kuna lengo la kuhakikisha kwamba itakapofika mwaka 2030 watu milioni 300 kwenye bara la Afrika wawe wamefikiwa na umeme, jambo ambalo ni kazi kubwa kwa miaka 6 inayokuja. Bara la Afrika kuongeza watu milioni 300 wapate umeme si jambo dogo. Furaha yetu ni kwamba tumepata heshima, lakini haikuja hivi hivi, ni kwa sababu ya mahusiano mazuri ya kidiplomasia kati ya nchi yetu na Benki ya Maendeleo Afrika na Benki ya Dunia, ambako Tanzania wao wenyewe mmewasikia wamekiri kuwa tumepiga hatua kubwa, kwanza kwenye masuala ya kisera, usimamizi na kwenye uzalishaji wa umeme, usafirishaji wa umeme na upelekaji wa umeme vijijini. Nchi yetu tumepiga hatua kubwa kwamba upatikanaji wa umeme vijijini tunakusudia itakapofika Disemba basi tutakuwa tumepeleka umeme kwenye vijiji vyote zaidi ya 12,000 na tunahamia kwenye vitongoji ambavyo na vyenyewe tunavipelekea umeme. Kusema kwamba mkutano huu si tu utatupa heshima kama Tanzania kuwa wenyeji, lakini kupeleka ujumbe kwa wengine kuwa haya mambo yanawezekana kama tunasimamiana vizuri ndani ya serikali, jambo ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya na amekuwa na msukumo mkubwa sana kwenye sekta hii ya nishati. Kwa kifupi, huu ni mkutano muhimu kwenye sekta yetu ya nishati kwa sababu tumefanya mageuzi makubwa, tumefanya mapinduzi makubwa na tunamshukuru Mungu kwamba upatikanaji wa umeme kwenye nchi yetu umekuwepo wa uhakika na miradi mikubwa tuliyokuwa tunaiendesha iko mwishoni. Kazi yetu kubwa ni watu wapate umeme kila kona ya nchi yetu, na kazi hii tunaifanya. Jambo jingine ni kwamba mwakani mkutano huu utakuwa pia ni sehemu ya maandalizi ya mkutano wa wakuu wa nchi wa Afrika wanakuja kujadili masuala ya nishati kwenye bara la Afrika. Ajenda hiyo ya watu milioni 300 haiwezi kuwa ikaishia kwenye ngazi ya wizara tu. Wakuu wa nchi wamekubaliana kwa mwaliko wa Mheshimiwa Rais, na kama ambavyo Wizara ya Mambo ya Nje na wizara nyingine zitawapa taarifa baadaye, tutakuwa na huo mkutano mkubwa ambao tunakusudia kufanya hapa Dar es Salaam. Lengo la mkutano huo ni kuja kufanya tafakari kubwa kama bara juu ya upatikanaji wa nishati, lakini kubwa zaidi ajenda ya nishati safi ya kupikia ambayo Mheshimiwa Rais ni kinara wake kwenye bara la Afrika, na tunakutana changamoto nyingi kwenye utekelezaji. Moja, tunatamani kupata hiyo nishati ipatikane kwa urahisi kwa watu wetu, kwa sababu wengi wao gharama ni kubwa, hawaiwezi. Sasa ni lazima kuweka mikakati ya kufanya gharama hiyo iweze kuwa ya kumudika au ya watu waweze kuimudu katika kujipatia nishati safi.